Yako wakati na kukabidhi kwa Mungu kama kuhani nilioaminiwa ndani ya siku hizi sita na mtumishi wa Mungu wa mahali hapa, pamoja na Mungu aliyekubali tuwepo mahali hapa. Na lamando tasa katoshite nimando fakata zekeri bondo shite na yotoma yakatota sata na lotamanda kekotoshikete. Bwana Yesu, uliruhusu niongee pointi nne sikakora mandashi ili nitamke na mbingu isikie katobo kotoshakata. Tuna watoto wetu ambao ulitupa sekora makanda shikete, na tena wamezaliwa na mwanamke kwa mateso mengi. Loya sepakata shikete. Laiti angejua anazaa jambazi asingedai mimba ketomo ya mandasikata. Angejua anazaa kahaba asingedai mimba na mtoto shina. Angejua anadai mtoto atakayekuja kuchomwa moto kwa ajili ya kuiba asingedai mimba. Lakini kwa sababu alijua anapata baraka akadai familia. Na wewe unapotoa mtoto hautoi kama laana, unatoa kama thawabu. Kristo, nimesimama sawa sawa na maagizo yako uliyenipa jana. Tuna watoto wengine wana watoto sita kama mimi, wengine wana wawili, wengine wana watatu, wengine wana wanne, wengine wana tano, wengine wana 10. Lakini wazazi wengi wamekuwa wafurahii matunda ya watoto wao. Shetani amekamata uzao na kusema ni wake, amewachukua na sisi tukanyamaza kimya. Lakini Biblia inasema watu hao wameibiwa, wamenaswa kwenye mashimo, wala kuna anayesema rudisha, wala kuna anayesema achia. Na ndio tumesimama mahali hapa ili tuseme achia. Katika uzao wa mwanamke kuna malalamisho mengi katika ulimwengu wa roho ya kwamba watoto wa Nzega sio watoto wa kawaida. Ni watoto wengi walioibiwa, ni watoto wengi waliochukuliwa utumwani, ni watoto wengi waliouzwa kwenye miliki ya shetani, ni watoto wengi wako na wazazi wao, lakini wanahesabika kwenye miungu ile ya koo zao. Na leo hii ninaita katikati ya ardhi hii iwe shahidi, na hewa hii itambue na anga lione, na malaika wa hapa wajue ya kwamba mtumishi wa Bwana alikaa chini akalia. Ninaita nafsi za watoto walioibiwa, walioibiwa akili na fahamu zao. Fahamu zao zimejaa uharibifu, fahamu zao zimejaa udanganyifu, fahamu zao zimejaa dhambi, fahamu zao zimejaa tabia mbaya, fahamu zao zimejaa kutokuelewa darasani, fahamu zao zimejaa matusi, fahamu zao zimejaa kiburi. Ninaita watoto sahi walioibiwa fahamu zao, waliotiwa utumwani, waliotiwa kwenye mateka ili wauelekee ufalme wa giza. Ewe mtoto wa Nzega, ewe mtoto wa mwanamke, na kukabidhi sasa kwa Mungu. Toka kwenye miliki uliokuwepo, toka kwenye miliki uliokamatwa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya thamani, damu ya agano, damu iliyokufia msalabani, ili uweke huru wewe mtoto. Toka na fahamu zako, macho yako kuanzia leo na yatia mbele za Bwana, yaangalie yaliyo mema, yaangalie yanayofaa, yasiangalie picha chafu, yasiangalie vipindi vibaya. Ewe mtoto wa Nzega, uokolewe macho yako leo, masikio yako yaangalie vilivyo, asikie vilivyo vyema. Ewe mtoto wa Nzega, usikie yaliyo mema leo, miguu yako itembee ifuate yaliyo mema. Ewe mtoto wa Nzega, fuata yaliyo mema leo. Ninakukomboa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mtu aanze kukemea sasa, ita watoto hawa toka mkononi mwa shetani. Kila mzazi aliyokoka mahali hapa, ita nafsi za watoto, sema nakataa roho za ukahaba, nakataa roho za wizi, nakataa roho za jambazi, nakataa roho za matusi, nakataa roho za ujinga. Sijazalia jehanamu mimi, sijazalia jehanamu mimi. Hujazalia jehanamu mwanamke, hujazalia jehanamu mwanamke, hujazalia jehanamu baba. Umepewa watoto wabunge, umepewa watoto wahubiri, umepewa watoto mawaziri, umepewa watoto wa viongozi, haujapewa mtoto mjinga. Ita nafsi ya mtoto kwa jina la Yesu. Kila mtu aita nafsi ya watoto zilizo makaburini, zilizofukiwa, zilizorogwa, zilizo kwenye mapango. Watoto wetu tunawakabidhi kwa Yesu, tunawakabidhi msalabani. Hamtakuwa wavuta bangi, hamtakuwa walevi, hamtakuwa wajinga, hamtakuwa kwa jina la Yesu, hamtakuwa kwa jina la Yesu, hamtakuwa kwa jina la Yesu.
Wengine wapewe miaki. Wachungaji wale watatu wapewe maiki. Endelea kukemea, endelea kukemea. Na mchungaji mwenyewe tumia maiki kukemea. Ita nafsi za watoto hawa wa Nzega, ita nafsi za watoto wa Nzega, zitoe mikononi mwa mizimu, zitoe mikononi mwa miungu, ziite zikabidhi kwa Bwana. Hawa ndio wachungaji wa kesho, hawa ndio mitume wa kesho, hawa ndio manabii wa kesho. Kila mchungaji aombe, kila mchungaji aombe. Wape maiki baadhi ya wachungaji. Ita watoto hawa, ita wao wa Kristo, ita wao wa Kristo, ita wao wa Kristo, ita wao wa Kristo, kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, roho zote za kuzimu
Nakurudisha kwa jina la Yesu.
watoto wa kiume, watoto wa kike, kwa jina la Yesu tunawaita watoke kwenye majabali, watoke kwenye miti, watoke kwenye mashimo, watoke tunawafungulia kwenye gereza la kwenye gereza la kuzimu, kwenye magereza ya kuzimu, tunayabomoa kwa jina la Yesu.
Narudisha ufahamu wako kwa jina la Yesu. Narudisha akili zako kwa jina la Yesu. Narudisha ufahamu kwa jina la Yesu. Narudisha uzima kwa jina la Yesu. Narudisha akili kwa jina la Yesu. Nakutoa pale ulipofungiwa kwa jina la Yesu. Nakutoa shimoni ulikochimbiwa kwa jina la Yesu. Nakutoa gerezani ulikofungwa kwa jina la Yesu.
Watoke watoke kwa jina, watoke kwa jina, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunarudisha fahamu zao, tunarudisha, tunarudisha, tunarudisha watoto wa kiume, watoto wa kike, tunarudisha fahamu zao, tunarudisha kwa damu ya Yesu, tunazirudisha, tunazirudisha kwa jina la Yesu, tunazirudisha, tunazirudisha, tunazirudisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nakurudisha toka mwilini ulikotoka kwa jina la Yesu. Nakurudisha kwa jina la Yesu. Nakurudisha kwa jina la Yesu. Rudi kwa jina la Yesu. Geuka kwa jina la Yesu. Rudi kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Shetani kwa jina la Yesu, shetani kwa jina la Yesu, shetani kwa jina la Yesu.
Toma. Katika jina la Yesu Kristo, nafungua nafsi zao popote walikofungwa, iwe ni makaburini, iwe ni kwenye mito, iwe ni kwenye ardhi, katika jina la Yesu Kristo nafungua fahamu zao, nafungua fikra zao, nafungua nafsi zao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, watoto wakafunguliwe, wafungue nafsi zao.
Naimba watoto, naimba watoto, roho ya kuzimu
Kuna familia nzima inakumbukwa. Kuna baba anarudishwa, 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 kuna mwanamke anarudishwa, kuna mwanandoa anarudishwa, kuna mtoto anarudishwa. Aya. Kuna watu walikuwa wacheki leo watacheka. Kuna watoto waliokuwa wajinga wanaenda kuwa na akili. Kuna watoto walikuwa wajinga wanaenda kuwa na akili. Kuna navyo vinatoka hivyo vitu vya tumboni. Huyu ana kitu tumboni, huyu ana kitu tumboni, ana kitu tumboni huyo dada, mlete hapa, mlete hapa kwanza. Kuna vitu vya tumboni vinatoka nao. Mfunike vizuri, hakuna wanawake wanakuwa na kanga kwenye maombezi kama haya. Hebu weka mkono wako tumboni hapo. Weka mkono wako tumboni.
Lete nyingine huku.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Jazia zote na wengine.
Haribika vitu vyako tumboni. Vitu vyako tumboni haribika. Haribika, oza. Toka kwa jina la Yesu. Binti natamka uwe huru. Simamisha hapo. Roho za mizimu, roho za mizimu, roho za mizimu, roho za miungu, miungu, miungu ya Nzega, miungu ya Nzega iliyokamata watoto, iliyokamata wamama, iliyokamata vijana, iliyokamata wanandoa, miungu ya Nzega kwa damu ya Yesu. Hebu sema mimi sio wangu. Sema kwa nguvu, mimi sio wangu.